Upotoshwaji mkubwa kwenye mjadala huu umeanzia kwenye vyombo vya habari. Sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, lakini upotoshwaji mkubwa wa jambo hili umeanzia kwenye vyombo vya habari. Upotoshwaji huu ni upi? Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Nimemsikia mmoja nafikiri leo asubuhi, Musa Mwakisu peke yake ndiyo ameweka inavyotakiwa iwekwe. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, sio defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya: timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapa, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndio tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti. Sasa shekhe, niwaulize swali hapo, wapi kasema ligi dhaifu? Leo asubuhi toka jana, ndugu yangu Ahmed Ally nimemuona anafanya media tour, anazunguka na waandishi wengine wamenipigia simu wakiniambia Ahmed aliwaamsha asubuhi asubuhi kwamba anataka aongee, na huu sio utani. Kapiga simu na ushahidi ninao, kapiga simu kwenye redio anataka aongee, wakajua ana hoja, kupewa maiki aongee, anasema kocha afukuzwe. Yaani anaumia na Ramovic kama ni yeye mwenye shift ya kumpikia ugali kila siku. Yaani anaumia na Said Ramovic kama tumempa kazi ya kuwa anamsongea ugali pale nyumbani kwao, kwamba aondoke sasa apumzike kushika banio. Kati ya Ahmed Ally na Ramovic anayetakiwa kufukuzwa kwenye mpira wetu ni Ahmed Ally.
Kwa nini?
Mmesahau. Miaka miwili iliyopita Ahmed Ally alipost kwenye peji yake ligi yetu ni dhaifu. Siku mbili baadaye akaomba radhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Nani alitakiwa afukuzwe? Yaani ilibidi Ramovic asimkute yule bwana hapa. Kama kweli kuna kufukuzana, ilibidi Said Ramovic asimkute yule bwana, kashauri kwao Newala huko, bangu wa korosho saizi. Ndugu zanguni, msiposimama kwenye haki mtapotosha sana. Mtapotosha sana. Chukueni kocha alichokisema, kifanyieni upembuzi. Ni kweli huwezi kufanya comparison ya intensity ya ligi ya Misri na ligi ya hapa. Ndugu zangu, twendeni kwenye ukweli. Nahodha wetu Mbwana Ally Samatta wakati anaondoka Kongo anakwenda Belgium. Wakati anaondoka Belgium anakwenda Premier, alikuwa anazungumza maneno gani? Samatta alikuwa anasema kasi niliyoikuta England haifanani na Ubelgiji. Hakumaanisha ligi ya Ubelgiji ni mbovu au dhaifu, alimaanisha intensity ya mpira Timu inapokuwa haina mpira, timu inapokuwa na mpira ni tofauti na Ubelgiji. Huyo ni kapteni wa nchi Mbwana Samatta. Kumbe hamkumuelewa. Mkaandika hamkuelewa maana ya intensity. Sasa mmeanza kupotosha. Hawa makolo mimi hawajaniumiza kichwa kwa sababu ni ajenda yao na hawajui mpira. Lakini wachambuzi walivyokaa kwenye redio, mchambuzi anasema Saidi hajui kitu, sijui Saidi nini, kumbe yeye ndo hajui kitu, zero majnun kichwani. Hamna anachokijua hata kimoja, maskini ya Mungu. Na akapewa jukumu, alipo na mshahara vizuri, afanya uchambuzi. Mimi nawaambia kupitia vyombo vya habari, kama yuko mchambuzi baada ya kusikia kauli hii anaamini mimi nilichokizungumza sio sahihi, nina muda hapa kabla ya kusafiri tarehe 24, na hii nitawapa taarifa kidogo rasmi. Nina muda wa kesho, kesho kutwa wa kuongea na mchambuzi yoyote kama nilichokizungumza hapa sio sahihi. Alafu wao kama kweli wana weledi inabidi waombe radhi. Unazungumza kocha bora wa mwezi wa ligi, top coach wa ligi, una shiba zako huko Makande unasema kocha afukuzwe. Wehu. Huo ni wehu. Huo ni wehu. Unajua wehu ni stage ya mbali sana kwenye uchizi. Huo ni wehu. Unaamka asubuhi unasema kocha afu. Wewe ambaye ulisema ligi dhaifu, leo unasema kocha, yani anataka kubalance. Kocha Said Ramovic kasoma football anaijua, ndio maana akasema intensity. Chambue neno intensity, tafuteni maana intensity ndio mchambue. Hakuna mara amesema ligi yetu haina quality. Ni vitu viwili tofauti hivyo jamani. Sasa ukizungumza kwenye mpira watu wanaojua mpira, ndio maana vijiweni ingeweza kujadiliwa na makolo, si kwa na shida, lakini kwenye vyombo vya habari kujadiliwa na watu kupotosha maana ni shida kubwa. Shida sio sasa Ramovic. Shida ni kwamba watu hawajui mpira, wanaoelezea mpira ndio shida. Sasa inabidi Yanga TV tufungue kipindi cha uchambuzi, au mimi ninafanya na nyie sasa hivi waandishi wa habari, labda kila Jumatano ya mwezi tu tunakutana nichambue tu mpira.
Unatoa darasa.
Niwe nachambua tu mpira. Yaani nachambua tu, nachambua chambua ili watu wapate elimu. Kumbe kuna maneno ya kizungu yakitumika watu hawajui. Umeelewa? Leta swali lingine.
Sawa, Ali, mliwahi kuweka mabango kwenye ushindi wa goli 5. Baada ya nyewe kutokufuzu kwenda robo finali, na wao wamekuja pia na style ya mabango.
Yeah.
Sijui umeona ile?
Na kwenye msimamo ameweka msimamo wenu.
Ni moment hizi kwenye mpira. Kuna wakati sisi tulikuwa na furaha, tukafurahi na wao wamekuwa na furaha. Maana furaha, unajua furaha zinatofautiana. Sisi furaha yetu Yanga ilikuwa ni kufanya vizuri, maana ya kumfunga yeye, umeelewa, na kuchukua ubingwa. Tukifunga mtani wetu tunasherehekea, tukichukua ubingwa tunasherehekea. Tukafurahia kwa muda wetu. Na wao sasa hivi furaha yao ndio ile furaha ya kimaskini. Furaha ya kimaskini ni tajiri ya kose, yani tukose wote, ndio furaha ya kimaskini. Kwa hiyo wao furaha yao kubwa ni Yanga kuto kucheza robo finali, ndio furaha yao kubwa. Tofauti na sisi tunavyokuwa tunafurahia kwamba tumechukua ubingwa au tumemfunga yeye. Wao furaha yao ni Yanga kuto kucheza robo finali. Kwa hiyo huwezi kuwakataza, ni furaha yao kwa uwezo wao, kwa uelewa wao, kwa capacity yao, wana haki ya kufurahia kwa uwezo wao, kwa sababu kama Yanga hafanyi vizuri na wao inakuwa furaha, basi unawaacha wafurahie kwenye furaha yao. Issue waliofanya sioni kama ni kitu kipya, na imethibitisha kwamba wana lack creativity kwenye kero. Ndugu zangu, mimi haikuwa bahati mbaya nikaitwa mamlaka ya masimango. Yaani haikuwa bahati mbaya.
Ujuzi umekubuhu.
Mimi ni mjuzi mno wa kusimanga watu. Ni mjuzi mno. Nina PhD ya usimangaji. Yaani nina kipaji kikubwa mno cha kusimanga mtu. Na ndio maana wamenishambulia sana hizi siku mbili wakitafuta pumzi ya kutokea. Wakanipa sana. Lakini nikamwambia tulie, dawa yenu inachemka. Sisi Yanga always tuna focus na tukishafanikiwa tunakuja kudili na wewe. Kwa hiyo hawa tutadili nao, tumewavundika. Wataiva nitaanza nao. Hawana creativity, yani hamna kitu kipya, hamna kitu kinachoshtua shtua, yani vitu vile vile tu ambavyo vina trend leo, kesho vimekwisha. Sisi tukiweka mshindo leo, unaona kwa mfano, sisi swala la supu ni mpaka leo mnalijadili, mpaka leo mnalijadili.
Watu wana miss.
Na supu tulimnywa yeye baada ya kunywa 5.